Basi kwa upendo kabisa tufungue kipindi hiki kwa sala pamoja nawe mpendwa mtazamaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka na neema unazoendelea kutujalia. Tunaomba uendelee kuwa nasi na kutufundisha mambo mbalimbali kupitia Roho yako Mtakatifu, ili atufae kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa dunia nzima. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mpendwa mtazamaji, ninakupa hongera pia kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Ninaomba nitambulishe ambao leo tuko wengi hapa studio kama ambavyo unatuona, na nitamkaribisha kila mmoja atajitambulisha, na basi tutaendelea na mada yetu. Kama ambavyo umeona mada inasema kwamba changamoto wanazokabiliana nazo vijana katika ulimwengu mamboleo. Hiyo ndio mada ambayo tutakuwa nayo na tutasikia ambaye anatufundisha mada hii kwa leo, lakini pia tuna wageni wengine kama ambavyo watajitambulisha. Lililo kuu ni hilo la mada, lakini bila kusahau tunaendelea kuhamasisha mbio Pugu Marathon tarehe 18 mwezi wa 5. Tuna kama wiki mbili tu. Sasa hivi tulipaswa tuanze kupokea t-shirt, tuanze kuzifuafua nini. Kwa hiyo tujitahidi kujiandikisha, tujisajili, tufanye mambo mapema tuweze kukamilisha. Basi ninaitwa Rose Gerald, natokea parokia Mtakatifu Clara wa Asizi, Mongo la Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni katibu wa timu yetu ya uinjilishaji utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu mami, ujitambulishe.
Asante. Naitwa Mama Yolanda Kaunduka, ni muumini kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Pia jimboni mimi ni makamu mwenyekiti wa WATA jimbo, na katika kinyang'anyiro cha Pugu Marathon mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Asante.
Safi kabisa. Karibu kaka yetu.
Asante. Mimi naitwa Adam Derumaki, natokea parokia ya Mtakatifu Thomas More na ni mwenyekiti wa UWAKA dekania ya Mtakatifu Thomas More na pia ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya Pugu Marathon.
Tuko na mwanaume tumeweka katikati, tunamlinda. Anatuhamasishia Pugu Marathon. Tutamsikiliza vizuri kabisa. Naomba nikukaribishe dada yetu mpendwa.
Asante sana, asante sana dada Rose pamoja na kamati nzima iliyoko hapa. Kwa majina naitwa Mama Evelyn Malisa Ntenga, ni mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania na ninayeguswa sana na masuala ya malezi ya vijana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuwepo hapa na ninaomba tutege sikio, tusikilizane, tushauriane, tujadili pamoja namna ya kuwasaidia vijana. Asante Rose.
Hujamaliza.
Nimemaliza.
Kwa sababu usipotaja lile lingine, tunapohitaji msaada huko ulimwenguni tutashindwa kwamba tunamfuata nani. Sasa kwa sababu Mungu amekuweka utusaidie, utuelekeze. Baada ya hapo Tanzania wapi unatusaidia kutuelekeza?
Asante. Ninamshukuru Mungu pia kwamba nimepata kibali cha kuitumikia nafasi ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani. Ni mjumbe wa Bodi ya Wanawake wa Katoliki Duniani, lakini pia ni rais wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Afrika.
Hiyo sasa.
Asante
Afrika. Kwa hiyo tukishindwa kufanya vizuri sisi wanawake, na Mungu ameshatupa dada Evelyn, anatupa habari zote za ulimwengu, zote zote za ulimwengu zinazohusu habari za wanawake wa Katoliki. Tunakushukuru sana dada Evelyn, tunakushukuru kaka Adam, tunakushukuru sana mama yetu wa kipenzi Mama Yolanda. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, kwa niaba ya mkurugenzi utume wa Walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, leo naye ilikuwa awepo lakini amebanwa na ratiba. Kwa hiyo ameelekeza kwamba tutasikiliza hiyo mada na baada ya mada tutakwenda mapumziko mafupi, na baada ya hapo tutahamasisha Pugu Marathon, Na baada ya hapo tutaendelea na hiyo mada na kukaribisha maoni kama mpendwa mtazamaji utakuwa nayo. Endelea kuwa hapo hapo, endelea kutupa ushirikiano na Mungu akubariki sana. Dada, nikukaribishe Mheshimiwa Rais wa Wanawake wa Katoliki Afrika, Mama Yolanda, umemlea, hongera.
Amina.
Ukigeuka nyuma unaona watoto umetusaidia, tunakufuata eh?
Amen.
Amina, asante.
Asante, na nianze tu kwa kuwa umeanza na Mama Yolanda, nianze tu pia kusema kwamba wito wangu kwa vijana ni kwamba kuwa na mtu wa kukusaidia kwenye makuzi, safari yako ya kiimani, safari ya kikazi, tunaita kwa Kiingereza mentors au coach, ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana. Mimi ninamshukuru Mungu kwamba hapa nilipofikia ni kwa sababu nilikulia katikati ya wazee na watu ambao walinitangulia, na mpaka sasa kwa kiasi kikubwa naweza kusema zaidi ya 75% ya hivi nilivyo ni kwa sababu ya support ninayoipata kutoka kwao na msaada ninaopata kutoka kwao. Tunazungumzia habari za vijana. Tunatambua kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao una kila aina ya changamoto. Vijana tunaolea leo, ikiwa ni watoto na vijana wa umri wa kati waliofika kwenye rika la hiyo miaka 12 mpaka kwenda miaka 35, wanakabiliana na mengi. Na sisi kama wazazi tuna sehemu ya kufanya. Na mara nyingi ninapozungumza haya huwa napenda sana kumchukua Mama Bikira Maria kama mfano halisi wa wale ambao walichukua majukumu yao. Mchukulia Elizabeth ambaye alikuwa ni shangazi wa Mama Bikira Maria. Bikira Maria alipopata taarifa, alipopata habari zile njema, akasema nikimbilie kwa nani? Haya mambo ni mazito, ni magumu, siwezi kuyabeba mwenyewe.
Yeah.
Hakukimbilia kwa mama, alienda kwa shangazi. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia wazazi wenzangu kwamba watoto wetu leo hawana shangazi, hawana mjomba wa kukimbilia kwake kwenda kusema naye wanapopata changamoto. Nini changamoto ambazo wanakabiliana nazo vijana leo? Ziko nyingi, lakini nitapitia chache ambazo nadhani kwa kiasi kikubwa zinafanya au zinamfanya huyu kijana alivyo awe aidha mwema sana ama awe ameangukia upande ambao sisi kama wazazi au taifa hatutamani. Mienendo yao labda inaweza ikawa ni ya kupendeza sana ama ikawa imeharibikiwa sana kutokana na hizi changamoto ambazo wanakutana nazo. Changamoto ya kwanza ni changamoto za familia.
Okay.
Tunatambua kwamba tukisikiza habari za kwenye vyombo vya habari, tunasoma kwenye magazeti, familia nyingi sasa zina migogoro.
Ndiyo, ndiyo.
Na kwa bahati mbaya sana ukiongea na hata watoto wadogo wa primary atakwambia anapata msongo wa mawazo kwa sababu ya yale aliyoyaacha nyumbani. Akienda shule hawezi kukaa pale kwa utulivu akasoma. Baba na mama wamegombana, talaka za kila siku, tofauti za wazazi, ndoa zilizovunjika, migogoro ya kila aina ndani ya familia, kutofautiana kati ya wazazi wawili. Watoto wanapopata ile taarifa kwamba wazazi hawako pamoja, ile ni taharuki kubwa sana kwao. Sasa tayari ile inaathiri makuzi yao.
Sawa.
Hawezi kufocus darasani, hawezi kukaa kajitafakari, hawezi kupata nafasi ya kukaa hata na hawa wazazi wakamsaidia kwenye safari yake ya makuzi. Lakini ukiachilia habari za familia ambazo zinaathiri kwa kiasi kikubwa, sababu mtoto anaanzia kukulia hapa kwenye familia. Tunasema familia ni kanisa dogo la nyumbani. Asipopata kitu pale akaanza kuharibikiwa, then anatafuta mahali pengine pa kujifunza. Sasa hivi kuna ushawishi mkubwa sana wa vyombo vya habari, hasa hivi vya kijamii.
Ndiyo.
Mitandao ya kijamii imekuwa ndio mwalimu mkubwa sana wa watoto wetu kuanzia umri mdogo sana. Watu wa primary watatafuta simu, kama hana simu atapata smartphone nyumbani, atachukua ya dada wa kazi au atachukua ya kaka wa kazi au amechukua ya mama. Ushawishi wa vyombo vya habari na hizo social media umeharibu sana majiundo ya vijana kuanzia umri mdogo sana. Watoto wetu wamekuwa waraibu wa mitandao ya kijamii, na hata si watoto tu, nadhani hata sisi wazazi kuna wengine tumepata huo uraibu wa mitandao ya kijamii. Mtoto anashindwa kulala kwa sababu mpaka saa 5 za usiku, saa 6 za usiku anasoma posti za watu Twitter, Instagram, Facebook, kila mahali. Hiyo ndio focus yake. Enzi zetu muda huu ulikuwa unakaa labda utakuwa unasoma kwa sababu kulikuwa hakuna hizo influences za hivyo vitu vingine.
Au mnahadithiwa hadithi mbalimbali.
Yes. Mtoto akiamka asubuhi, kitu cha kwanza badala ya kusali, kuombea Mungu asante, anakamata simu, anaangalia Rose baada ya kuachana naye jana ameposti nini, watu wamecomment nini, atapitia, atalike, akimaliza naye anatafuta ni posti nini ili niweze kupata watu wa kunifollow au watu wa kuangalia, watu wa kucomment.
Kwa sababu pia kuto kujiamini, natafuta watu wa kuniambia Mama Ntenga umependeza, kwa sababu sina ile self confidence, sina self esteem, sijitambui. Kwa hiyo watoto wameishia kwenda huko, na madhara yake tunapata kesi nyingi sana za unyanyasaji wa kimitandao, watu wanaibiwa kwenye mitandao, taarifa za siri zinatumika vibaya dhidi ya vijana. Haya yote yanaathiri afya ya akili na kufanya wengi kuishia kupoteza mwelekeo Kujiua.
na hata kujiua.
Ningetamani sana sana kama kabla sijaposti kitu napata muda wa kutafakari. Kuna neno na, kuna funzo hapa naipa jamii, kuna kitu mimi najifunza, kuna kitu ninapata. Je, ninatafuta tu kuposti kitu kwa ajili ya ku create, kutafuta watu kuangalia au kutazama, ama kuna kitu ambacho ninaona kina manufaa kwa jamii? Either kuna wengine wanatumia vyombo hizi social media kufanya biashara, kutangaza biashara zao, kutangaza content na wanapata fedha, ndio chanzo chao cha kipato. Lakini sisi wengine tunachangia tu mitandao ya simu, yes, au maumivu naenda kuweka public, na mwisho wa siku natamani kuambia vijana, hata wengine tunao post, hebu ninapotaka kuandika kitu nijiulize, hiki kitu nikikitazama miaka 10 ijayo nitakifurahia?
Au anawasilisha feelings zake,
Nitapendezwa nacho? Inawezekana kijana wa miaka 15, 20 hajatambua madhara ya hiki kitu, kwa sababu tunapoposti pale ile ni kumbukumbu, inabaki pale. Kesho nimekuwa mtu mzima, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania, naletewa kitu pap, nashtuka, ni mimi.
Uliposti zamani.
Kumbe hatutafakari vizuri kuona kwamba madhara yake kesho ni nini. Lakini jambo la tatu, kuna shinikizo la kifedha, shinikizo la kiuchumi, ukosefu wa utulivu wa kiuchumi katika maisha, na kwa sababu vijana wengi wanataka maisha fulani, nataka status fulani, kwa kuiga, wakati mwingine kwa kufoji, yanawafanya vijana hawa muda wote badala ya kutafakari mambo muhimu ya kuwasaidia kesho, wanaishia kufikiria tu nipate wapi hela, nipate simu kama ya Rose, nipate gari kama la Adam, nipate nyumba kama ya fulani, nivae kama fulani, niende club kama fulani, nitembelee.
Ndiyo. Kumbe ile gari la Adam pale, najiuliza nani yuko huku juu. Yaani nimekuta gari pale imepakiwa, nikauliza leo nani yuko na hii gari?
Huyu ni nani? Nani ameingia humu ndani?
Dada hivi gari yake naijua.
Haya.
Na hii ya nani? Kumbe Adam. Kweli bwana. Mimi kaangalia akasema, shikaji gari ya nani?
Sio ya Evelyn kweli.
Na kweli, kwa hiyo mtu akiona vile anatamani gari kama ule, lakini ukimuuliza Adamu alikopita mpaka amekuja kupata gari, amepita parefu na miaka mingi.
Anataka ya huya mpaka amefikia pale ya miaka mingi ya.
Ni kweli wanatamani.
Na ndio changamoto kubwa.
Mpaka mvi zinaanza kuota.
Kijana anataka apate hela, asome leo, apate hela leo, afanikiwe leo.
Anataka leo apate kila kitu leo, apate mke leo, apate gari leo, apate nyumba leo, apate saa ya kifahari, aendeshe gari la kifahari, awe na simu ya aina fulani. Hakuna subira tena. Sasa shinikizo hizi zinaathiri sana uwezo wa kutafuta elimu, kupata ajira thabiti na kufikia uhuru wa kifedha hatimaye, ambao ndio kila mtu anautafuta. Kwa hiyo wengi wanaishia kurubuniwa.
Ndio.
Mabinti leo wanarubuniwa. Anakaa shuleni, anasoma chuo, yuko campus, anaona mwenzake amekuja leo ana iPhone 16, naye anataka apate iPhone 16.
Kabisa dada.
Anakuja anaona mwenzake leo kavaa suti labda ya 200,000, anataka na yeye apate kile kitu.
Yaani hapo kazia kabisa.
Anaona mwenzake anakula chakula ba restaurant fulani, kantini fulani, anaona yes,
Amepiga picha, anarusha, naye anataka aende.
anataka afikie level ile kwamba sasa sisi wote ni wanafunzi. Lakini kwa sababu kuto kujikubali, kujitambua, mimi ni nani? Mimi ni Evelyn, natoka kwenye familia hii, uwezo wangu ni huu, maisha yangu ni haya, kesho yangu ni hii, ninahitaji kuweka juhudi, nitoke niende pale. Nataka nilingane na fulani pembeni yangu ambaye sijui ni njia gani amepitia. Wengi hata hao nao watazama, kuna wengine wamefikia hiyo hatua sio kwa kupitia njia ambazo ni sahihi, ambazo zinampendeza Mungu. Kwa sababu naishia kurudia kwambia, wewe mbona kuwa mjinga, twende nikutoe. Mwisho wa siku unasikia amepata HIV, unasikia mwingine kapata ujauzito, unasikia mwingine kapata maambukizi mengine, mwingine anaishia kujikataa kwa sababu mwisho wa siku, kwa sababu ya pesa na tamaa ya pesa, watu wanawatumia, hata wale wanaokuwa na mahusiano nao wanawatumia vibaya.
Ndio.
Kwa mwisho unakuta taarifa zako ziko huku ziko kule, una commit suicide kama ulivyosema kwamba wengine wanaishia kujiua.
Kujiua.
Lakini kuna swala la utambulisho na kujitambua.
Ndio.
Utambulisho wangu mimi ni nani? Vijana mara nyingi wanakabiliana na haya maswali.
Ndio.
Evelyn ni nani? Jamii yangu, maadili yangu, jinsia yangu. Sasa hivi imekuwa ni maswali mtu hata kuanza kuuliza, mimi ni wa kike au ni wa kiume? Mwanaume anajiuliza mimi ni mwanaume au ni...
Yaani hatari sana.
Hayo maswali yanaleta migogoro kwenye akili za vijana na yanaishia kuingia kwenye hisia za watu wengine hata kutengwa, kwa sababu hajijui niko kwenye kundi lipi.
Ndio.
Kwa hiyo Katika hatua hizi kwa kweli tunahitaji sana msaada wa mtu kujitambua, kujikubali.
Okay.
Na kwa namna kubwa sana naweza kusema kwamba nitasema huku mbele tunahitaji tafakari, kujiuliza sana, mimi ni nani, kwa ajili ya nani? Sote tunajua ni kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu tunasali, tunamwomba, na huyo Mungu tunayemwomba, tunayemtamani, tunayemtambua ni kupitia watu wake ninaowahudumia hapa duniani.
Ndio.
Maisha yangu yanaweza yakawa na impact gani kwa watu ambao wananizunguka, kama daktari, kama mwalimu, kama mama. Mimi ni nani na Mungu amenileta kwa kusudio gani? Kuna tafakari ya kesho. Wengi wanawaza kesho. Ukiangalia sasa hivi kuna changamoto nyingi, mabadiliko ya tabia nchi, hakuna chakula cha kutosha, teknolojia inakuja kwa kasi sana, mtu anawaza kesho ajira yangu itakuwaje na mambo kadha wa kadha.
Sana.
Lakini pia kuna shinikizo la urika ambayo ile nadhani kwa kiasi kikubwa kama nilivyosema, tuko shuleni tunasoma, natamani niwe kama fulani, natamani niwe kama fulani.
Ndio.
Na sasa hivi kwenye ushawishi wa masuala ya kijamii kama nilivyosema, washawishi ni wengi. Kuna influencers wengi sana ambao tuna vijana wetu wanawafuata. Kwa sasa, kwa sababu anaona yule amerusha kitu pale, kila mtu ameenda amelike, amecomment, amepiga kelele, anaona haya ndio maisha. Lakini si kweli kwamba yale ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii ndio uhalisia wa maisha.
Sio kweli.
Kwa sababu kijana anatumia muda mwingi sana kuhangaika na hili shinikizo la rika, kwamba wenzangu wako hatua hii, wenzangu wamefanya hiki. Kwa mwisho wa siku, ninakaa, ninakata tamaa, ninaona kama mimi sifai, wakati mwingine sijikubali kabisa, naona kama mimi si kitu. Lakini ni kwa sababu ya hiyo shinikizo la urika.
Na dada Eve, nilikuwa naangalia madhara ya kijana sasa, kwa sababu anashinikizwa na rika, anatamani pia apate hela, anaingia tu kwenye mtandao labda YouTube au yuko na simu yake ina display, unataka kupata hela za haraka, fuata application hii, download hii.
Za haraka haraka
Ana download, hajui ni nani mwenye miliki na hiyo application, hajui huyo mtu anayekuambia uingie, yeye ana nia gani.
inampeleka wapi?
Sasa imekutana na wale wenye nia ovu, wa vijana anaingia kule, una umri gani? Anaandika jina lako, unaishi wapi, yaani unatoa information zako zote kwa mtu ambaye humjui na application ambayo wala hujui huyo mtu ana lengo la gani.
Siri zote.
Mwisho wa siku vijana wengi tuliowakuta kwenye semina za vijana wamekuta wameingia kwenye mambo maovu ya ushetani kwa sababu tu aliona ile heading kwamba unataka kuwa na akili kuliko wote, fuata hiki hapa.
Wameathiriwa. Itakuwa na yeah.
Kwa hiyo ni angalizo kwamba usije ukadownload tu vitu ukaingia bila kukifahamu kwa undani na kwa usahihi na kujua kwamba hicho kitu ni sahihi.
Jisajili. Ya, nadhani pia jambo la msingi hapo ni kutambua tu kwamba hakuna bure dunia hii. Yaani hakuna mtu atakaye kuletea kitu cha bure.
Hakuna bure.
Hakuna maisha ya mteremko. Vitu vyote ambavyo vina urahisi na kupatikana kwa haraka vina madhara mbele. Kwa hiyo anasema njia za shetani ni pana, lakini mwisho wa siku zinaelekea kwenye maangamizi na upotevu.
Zinaelekea katika ndio.
Njia ya Mungu ni nyembamba. Kwa hiyo unapovitafuta vile ambavyo ni halisi, kuna kusubiri, kuna kuweka juhudi, kuna kuweka nguvu. Lakini vitu ambavyo hivi ni vya kupita, vinawakawaka, ni kama dhahabu unayoitazama, chapu umepata. Kwa hiyo ni kweli utaingia huko, utaweka taarifa zako, utaweka kila kitu, baadaye unashangaa dunia inatambua vitu ambavyo wewe hukuwahi kuvitambua. Na ni kwa sababu ya hiyo kwamba basi bonyeza hapo, unataka kupata scholarship ya kusoma nje, unabonyeza pale, unaingia huko, unaenda kukutana na vitu vingine na masharti unayopewa huko mbele.
Bonyeza.
Wakati mwingine unasema siwezi kurudi tena, na ukifika kule atakwambia fulani mbona alifanya amefanikiwa, fulani mbona yuko huku. Pengine wakati mwingine wanaweka na picha ambazo sio halisi za watu fulani mashuhuri ambao wewe unawafahamu. Kwa sababu Rose naye yuko huko, Mama Yolanda yupo, Adam yupo, why not me?
Ndio yupo, ngoja niingie.
Kwa hiyo na wewe unaishia kwenda kwenye mkumbo huo. Mwisho wa siku madhara yake ni kilio na maangamizi. Kwa haya yote yanaleta madhara makubwa sana kwenye afya ya akili ya vijana. Na ukishakuwa na shida kwenye afya ya akili, maana zamani tulikuwa tunafikiria afya ya akili unasema ni wale wanaoenda Mirembe. Lakini tunaambiwa kila mmoja nadhani ana kasilimia fulani ka hiyo shida.
Ana nani?
Sasa hizi changamoto zikichanganyikana, pia pressure hiyo, mitandao ya kijamii, mifuko haina fedha, nyumbani hakuna amani, wazazi wamekorofishana, sioni kesho yangu, fulani amepiga hatua kuliko mimi, kujilinganisha na wengine. Badala ya kukaa kumwambia Mungu, Mimi ni nani? Umeweka nini kwangu? Unanitaka niwe nini? Nifanye nini kwa jamii yangu? Nataka tu kuangalia mimi nawezaje kumfikia fulani. Hata maandiko yanatuambia kwamba hivi vidole havifanani, lakini Mungu kampa kila mmoja talanta yake ni tofauti, na kila mtu atumike kwenye ile talanta yake.
Kabisa.
Kwa yote yanaathiri afya ya akili. Sasa kushughulikia hizi changamoto kunahitaji mbinu kamili ambayo itazingatia ustawi wa akili, wa hisia, wa jamii na kiroho. Yaani hatuwezi kufanya kimoja tukaacha kingine kwa sababu vina mwingiliano. Kutoa mitandao na msaada wa upatikanaji wa rasilimali zinazosaidia kupatikana kwa afya ya akili, kukuza mahusiano mazuri kwenye familia, baina ya vijana, baina ya watoto, kuwasaidia vijana pia kuelewa madhara ya hii mitandao ya kijamii na namna bora ya kuitumia hiyo hiyo mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupiga hatua.
Ndio.
Wenzetu kwenye nchi nyingine zilizoendelea, pamoja na kwamba hiyo mitandao ilianza huko kwa zamani, lakini wameitumia kwa ajili ya manufaa. Sisi tunaitumia kwa vitu ambavyo havina thamani kwetu. Yaani ukimuuliza kijana toka asubuhi ulikuwa kwenye Facebook, ulikuwa kwenye Instagram, ulikuwa kwenye mtandao mwingine wote wa X, kuna kitu gani umetoka nacho? Kuna funzo lolote umetoka nalo linakusaidia kwamba niboreshe hali ya kiuchumi ya familia au nipige hatua? Mara nyingine hakuna.
Na dada hivi hapo unakuta kwamba ukiangalia vijana wengi ambao wanajikita kwenye kuangalia uovu kupitia mitandao ya kijamii, bila wao kujua wanafifisha na kufanya butu dhamiri zao. Yaani ule utu wako wa ndani unalishwa uovu, unalishwa, unatizama uovu, unasikiliza uovu.
Unaendelea
Kwa hiyo ile nguvu ya uovu inapata nguvu, ile takatifu inaendelea kushuka.
inaendelea kufifia
Sasa wenyewe wanafurahia tu, anasikiza nyimbo za matusi, anaangalia matusi, anaangalia ujinga ujinga mwingi, alali bila kuangalia, na unakuwa addicted. Ukishazoea hivyo, huwezi tena kulala mpaka uangalie vitu vibaya vibaya tu, mpaka ndio kuja kuingia masuala ya kujichua, kuingia masuala mbalimbali mabaya.
mpaka utazame
Kwa hiyo hapo kikubwa inahimizwa uangalie yale ambayo yanaimarisha maisha ya kiroho kuliko haya mengine.
yana msaada kwako. Tukiangalia kwenye hiyo mitandao ya kijamii, TV Tumaini wako kwenye Instagram, wako kwenye Facebook, si ndio?
Wapo. Ndio.
Radio Maria wako huko. Kwa kuna vitu tunaweza tukaenda tukajifunza. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwenye mitandao ya kijamii kila kitu kilichoko ni kibaya, lakini unafuata nini kule?
Kabisa.
Yeah. Kwa kuna maswali ambayo Baba Mtakatifu kwenye barua yake kwa vijana ya Christus Vivit au Kristo Anaishi, kuna mambo ambayo alitamani vijana wayatafakari.
Ndio.
Na anasema swali muhimu sana maishani, ninaishi kwa ajili ya nani? Ni ile sura ya 286.
Okay.
Ninaishi kwa ajili ya nani? Kristo Anaishi ni barua ya Baba Mtakatifu kwa vijana, na mwishoni mwa barua hiyo ndo anasema kwamba kuna aina fulani ya utambuzi unaohusiana na juhudi za kugundua wito wetu wenyewe. Lakini je, kama kijana au kama mama, ni mara ngapi tunapata nafasi ya kutafakari, kujua kwamba Mungu ameniitia kufanya nini? Mimi natakikana kufanya nini? Hatupaswi kuanza kwa kujiuliza ni wapi tunaweza kupata pesa zaidi, ni wapi naweza kupata fursa zaidi. Lazima nianze kufikiria utambuzi mkubwa wa kitu ambacho kitakuwa na hadhi ya kijamii. Hatutakiwi hata kujiuliza kwamba itakuwaje ili nipendwe zaidi au niwe na followers wengi zaidi. Tunahitaji kujiuliza, je, ninajijua mimi mwenyewe? Ninajifahamu kama mimi ni Mama Ntenga? Ninajifahamu kwamba mimi nina talanta hii na hii ambayo Mungu amenipa? Ninafahamu kwamba mimi nina mapungufu haya na haya na haya ambayo nahitaji kuyafanyia kazi. Ninajua, je, ninajua nini kinacholeta furaha ama huzuni moyoni mwangu? Kwa kutafakari kwa ndani, je, furaha yangu inasababishwa na hizi likes za kwenye Facebook, kwenye social media, au inasababishwa na yale matendo yangu mema ambayo yanaleta impact kwa jamii, yanaleta faida kwa jamii? Kuna maswali ambayo yanatakiwa kujiuliza. Nguvu na udhaifu wangu ni nini? Yaani kwamba mimi nina nguvu wapi, nina madhaifu wapi?
Wapi?
Haya yatatupelekea kuwafikiria wengine. Na Baba Mtakatifu anasema kila mmoja anaishi kwa ajili ya mwingine.
Okay.
Tuambie tumpende Mungu, tumpende jirani. Mimi sina thamani kama sina msaada kwa wengine. Thamani yangu iko kwenye yale ambayo mimi nayafanya kwa ajili ya wengine. Kumbe basi anasema ninawezaje kuwatumikia watu vizuri na kuthibitisha kuwa na manufaa zaidi kwa ulimwengu wetu wa sasa na kanisa. Ni nini nafasi yangu halisi katika ulimwengu huu? Ninaweza kutoa nini kwa jamii kama Mama Ntenga? Swali muhimu zaidi, je, nina uwezo unaohitajika kutoa huduma ya aina fulani? Je, ninaweza kuendeleza uwezo huo? Kwa katika kujitafakari ninagundua kwamba mimi ni mwandishi mzuri sana wa kitabu.
Ndio.
Mimi ni mwalimu mzuri sana wa nyimbo za Injili. Mimi ni mpiga kinanda mzuri sana. Mimi ni mpiga gitaa mzuri sana. Mimi nina kipaji hiki cha kufundisha vijana. Mimi nina kipaji cha kucheza na watoto.
Then nikishatambua kwamba hiki ndicho ambacho Mungu ameweka ndani yangu, ninawezaje kukitumia kwa ajili ya faida ya kanisa langu, taifa langu? Je, nina namna bora ya kukiendeleza, kukiboresha? Ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza kabla ya kuanza kufikiria kwamba ninapata fedha kiasi gani kwenye hii kazi ninayofanya, ninapata nini, ni manufaa gani nilionayo kwa jamii. Of course kila mtu anahitaji fedha, lakini lile lisio sasa ndio swali la kwanza kwamba ni kitu gani nitafanya nipate fedha kubwa zaidi, ni kitu gani nitafanya kiwe na manufaa zaidi kwa jamii yangu, kwa kanisa langu na kwa Mungu. Haya yanatakiwa kuwa ni maswali ya msingi na ya awali sana. Mara nyingi katika maisha tunapoteza kujiuliza mimi ni nani. Mara nyingi katika maisha unajikuta unafanya tafakari nyingi sana ambazo mwisho wa siku hazikupelekei kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Dada Eve, tuta dakika kama moja afu tuende mapumziko.
Sawa.
Tutaendelea pia tena, tukaribisha endelee kuendelea hapo.
Sawa. Basi niseme tu katika haya yote tunahitaji kuchukua hatua za haraka.
Okay.
Na sio hatua kubwa tu, sio lazima iwe hatua kubwa sana, hapana. Hatua ndogo ndogo. Mimi nikiamua kufanya, nikasema kama sasa hivi nasema na vijana, nikipata nafasi ya kusema Mungu natamani unipe nafasi ya kuwabadilisha vijana wawili waliopotoka wakurudie, na nikaweka juhudi hapo. Kuna mtu mmoja aliwahi kumuuliza Mama Teresa wa Kalkuta kwamba unachokifanya ni tone tu katika bahari.
Ndio.
Alijibu hivi, lakini kama nisingefanya hivyo bahari hiyo ingepungukiwa tone moja.
Hilo tone.
Tunapokabiliwa na mahitaji madhubuti ya dharura, tunahitaji kuchukua hatua za haraka, na ni hatua ndogo ndogo zitakazonifikisha kule ambako natamani kwenda. Kwa mimi nikianza kama Evelyn, kaka Adam akafanya, mama Yolanda naye akafanya, dada Rose naye akafanya kitu.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi kugusa, yani ninapotamani kufanya mabadiliko kwenye maisha ya vijana au maisha ya wanawake wa Katoliki au maisha yangu binafsi, siwezi kufanya kwa dunia nzima kwa mara moja.
Ndio.
Lakini hatua moja italeta mabadiliko kwa ajili ya kumtoa tena mtu mwingine kwenye changamoto ambayo anapitia.
Safi, nashukuru. Mpendwa mtazamaji, tumejifunza jambo ama umeendelea kujikumbusha. Na ewe kijana ambaye unatizama kipindi hiki, fanya maamuzi. Maamuzi haya ni kwamba sasa lolote nitakalofanya katika maisha yangu lisiniondoe katika muungamaniko wangu na Mwenyezi Mungu. Hilo ndio solution kubwa ambayo dada leo anatupitisha. Kwa hiyo endelea kumsikiliza, na baada ya mapumziko mafupi tutaendelea kumsikiliza baba yetu, kaka yetu, ndugu yetu Adam pamoja na mama yetu kipenzi Yolanda. Enyi mabinti wapendwa, vijana wa kike, mnaweza mkaangalia tuna hawa mama zetu, tunaye Mama Evelyn Tenga, yeye ni Mheshimiwa Rais wa Wanawake wa Katoliki Afrika, eh? Lakini tunaye pia mama yetu Stella Rwegasira, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini pia mtendaji mkuu wa mamlaka ya vipimo na hisi sijui anaendelea sijui. Lakini nataka kusema kwamba tuwatumie kama mifano, kama role models wetu wa kuona kwamba wako wanaendelea na shughuli zao za ajira zao na biashara zao mbalimbali, lakini wanatumia muda wao pia mwingi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mama yetu Yolanda naye ni makamu mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Anaendelea na ajira yake, lakini amejitoa sana kumtumikia Mungu. Kadhalika kaka yetu Adamu ana ajira zake, biashara zake, yuko vizuri, yuko vizuri sana, lakini anajitoa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo usije ukaacha kumtumikia Mungu ukasema kwa sasa niko busy na haya kwangu. Hapana, ya ufalme wa Mungu kwanza, halafu tunayafanya hayo mengine na Mungu atatubariki. Ninaomba tuende mapumziko kwa dakika chache sana, halafu tutaendelea na kipindi chetu. Usiondoke kwenye hapo ulipokaa kwa utizama skrini yako, endelea kukaa hapo hapo, ni dakika hazizidi 1.5. Asante.
Mtazamaji, ninakusalimu tena, tumsifu Yesu Kristo. Ni kipindi hewani Walei Tuzungumze kupitia televisheni Tumaini. Kama ambavyo tulisema pale mwanzo, pamoja nami tuko na mama yetu Yolanda, ni makamu mwenyekiti wa WATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini pia ni makamu mwenyekiti katika kamati inayoratibu Pugu Marathon kuendeleza kile kituo cha hija Pugu. Tunaye kaka yetu mpendwa Adam, yeye ni mwenyekiti wa UWAKA dekania ya Thomas More, lakini pia ni mjumbe katika kamati hii ya Pugu Marathon. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Rais wa Wanawake Afrika, mwenyekiti wa WATA Tanzania na mjumbe wa nini ile dada hivi, Okay, mjumbe wa bodi ya wanawake wa Katoliki duniani.
Bodi ya Wanawake wa Katoliki Duniani.
Juzi bwana dada hivi alikuwa kule na Mheshimiwa Mama Samia, nikamwona anagonga, yani anapiga story na Baba Mtakatifu, yani kama anapiga story na mimi hapa. Akasema mambo mengine yani ufike mbinguni hivi tunakuombea, yani ule mkono kufikisha mbinguni. Basi leo tuko tumepata nafasi ya kuwa nao wote na tumemsikiliza, ametupitisha katika mada ya changamoto wanazokabiliana nazo vijana katika ulimwengu mamboleo. Ametupitisha kuona baadhi ya changamoto na mambo ambayo yamefanyika na hata barua ambayo basi Baba Mtakatifu aliitoa, Kristo Anaishi, ameongelea habari pia ya changamoto hizo na malezi ya vijana. Tutaendelea naye, ila kabla tujaendelea naye twende Pugu. Yaani sasa hivi kiakili twende Pugu. Kiakili, ila tuko hapa kimwili, ila kiroho na kiakili twende Pugu. Karibuni wana Pugu. Maana ndio wa Pugu Marathon. Karibuni sana mama yetu Yolanda na kaka Adam.
Asante sana dada Rose, tuko hapa tena kwa mara nyingine, na sisi sio wa kwanza kufika hapa studio kwa ajili ya kuelezea au kuhamasisha juu ya matembezi ya hisani kwa ajili ya ujenzi au uboreshaji wa kituo cha hija kule Pugu. Wenzetu wameshatangulia, lakini sisi tunaendelea tena kuendelea kuhimiza kwamba tunaomba sana wananchi, marafiki Wakatoliki na wasio Wakatoliki wajiandikishe na kulipia, kwa sababu lengo letu tunataka tufikishe watu 7,200, lakini mpaka sasa bado tuko chini, tuko chini sana. Labda Mungu mwenyewe aingilie kati katika kipindi hiki cha wiki mbili zilizobaki, watu waibuke huko waliko waweze kujiandikisha na kulipia. Tumejiandikisha, lakini malipo ndo bado hayajakamilika. Na kwa nini tunasema kituo cha hija Pugu? Tunataka tuboreshe kile kituo kiwe cha kimataifa. Tuna mpango mzuri mno wa kufanya kituo chetu kizidi hivyo vingine ambavyo huwa tunaenda kutembelea huko nje ya Afrika, nje ya nchi yetu ya Tanzania. Pugu tunataka pawe mahali ambapo patavutia watu waweze kuja kupata neema, baraka na hata huruma ya Mungu, zaidi huruma ya Mungu. Na tunachoomba, bila sisi kuamka, wenzetu nao watakuwa hawajapata hamasa ya aina yake. Na tunaomba sana tuanze kwa sisi viongozi. Kwa mfano sisi hapa tulioko hapa, dada Rose Gerard, mimi mwenyewe, kaka Adam Nderumaki na dada Evelyn tayari wameshajiandikisha na wameshalipia. Kwa hiyo huu ni mfano, kwa sababu tunazungumza kwa vitendo. Tunawaomba na wengine waendelee kuhimizana huko maparokiani. Tumetoa mabango ya kutosha, kila parokia karibu imeshachukua bango. Mababa paroko na madekano tayari kuna ambao wameshatusaidia kuelezea umuhimu wa matembezi haya ya hisani, na wa vijana tayari wa mambo ya teknolojia, jinsi ya kuandikisha pale tunapopata shida kujisajili, wameshafundishwa na wako huko maparokiani kwetu. Na kama tunashindwa tayari tumepewa namba pale, unaposhindwa kujiandikisha basi unapiga namba, unapofikia unapata tatizo la aina fulani, usisite kupiga zile namba ambazo zimeonyeshwa pale kwenye mitandao. Lakini ili usihangaike sana, basi lipa kwa kutumia lipa namba. Tumia kwa kulipa namba, then taarifa zako zitaletwa kwenye kamati ile ya waandikishaji ili tuweze kuandaa vifaa, kwa sababu kuanzia wiki ijayo tunaanza kugawa zile vifaa vya kukimbilia. Na pia tunaomba Waweka hazina wa parokia wapokee pesa, waandikishe, alafu watume taarifa kwa viongozi wa UWAKA walioko ndani ya parokia zao, ili hizo pesa zipelekwe mahali ambako kunatakiwa, kwa sababu kuna hiyo changamoto sasa. Ili kutafuta au kurahisisha hii kazi iwe nyepesi, basi tuingie kwenye lipa namba au chukua pesa zako peleka kwa mhazini wa parokia yako, atachukua data zako, mpe maelekezo yako yote yanayotakiwa kuingizwa kwenye mtandao, alafu utapata namba yako, maelezo yote yaliyo kamili kwa ajili ya kupata vifaa vya kukimbilia. Siku zimebaki chache sana, na tunaelewa kwamba tuna mgeni wa heshima ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo tutakuwa na pilika pilika ambazo sio za kawaida. Kwa hiyo tusingependa vitu vile vya dakika ya mwisho. Kwa kulipia mapema utapata vifaa vyako mapema. Tusisubiri dakika za mwisho. Tuna siku chache sana zilizobakia, na tunaomba tuwajulishe kwamba tarehe ya mwisho ya kulipia ni tarehe 12 mwezi wa 5, ambayo itakuwa ni Jumapili ile inayofuata.
Tarehe 12.
Tarehe 12, Jumapili ya tarehe 12 ndio inakuwa ni deadline kwa ajili ya kupokea malipo kimtandao na huko maparokiani. Lakini mengi zaidi naomba nirudishe nafasi hii kwa kakaangu Adam ambaye tuko pamoja, ili na yeye aseme chochote kuhusu upande wa kina baba. Lakini labda kwa kuongezea mengine, Adam ukimaliza na mimi nitazungumza tena kwa upande wa WAWATA.
Safi.
Asante dada Yolanda, makamu mwenyekiti wangu wa kamati ya maandalizi ya Pugu Marathon. Pugu Marathon ndo mambo ya mjini sasa hivi. Askofu alishazindua, kwa hiyo kazi kwetu sisi. Na huu ni mkakati mmojawapo ambao wa kupata pesa kwa ajili ya kukiendeleza kile kituo. Vile vile katika zile zile pesa kutakuwa na matendo ya huruma kwa ajili ya mahospitali na pia kuongezea, kuboresha maktaba ya shule ya sekondari Pugu ambapo Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu pale.
Okay.
Ya sasa kwa hiyo kuna hayo mambo matatu. Lakini kikubwa ni kwetu sisi wa Katoliki kuendeleza kile kituo cha hija. Dada Yolanda hapa amegusia kwamba tunataka kile kituo kiwe cha kimataifa.
Ndiyo.
Kama sisi tunavyosikia tunaenda Italy, sijui tunaenda Israel, tunaenda Nairobi hapo, Kigali, Uganda kwa ajili ya hija, basi watu hao wanakuja huku na sisi wenyewe pia kwa vile ni karibu tuwe tunaenda.
Pia.
Sasa UWAKA ndio wakabuni huu mpango wa Pugu Marathon. Kile kituo kimeanza kujengwa muda kidogo, yani kwa hiyo michango iko ya aina mbalimbali, lakini tukasema kwamba hii Pugu Marathon itatuletea hela zaidi, na mwaka jana ndio ilianza, pamoja na kwamba ilikuwa ndio mwaka wa kwanza, lakini ilikuwa na mafanikio kiasi. Na mwaka huu tumeona tushirikishe kanisa zima, kwa sababu kile kituo sio cha UWAKA, ni cha kwetu wote.
Okay.
Kwa hiyo tushirikishe WAWATA, tushirikishe VIWAWA, halmashauri ya walei, wote kwa pamoja tupambane kuhakikisha Pugu Marathon inafanikiwa.
Okay.
Na mikakati ishawekwa kwamba angalau kila parokia basi iweze kutoa hata watu 100, yani watu 100 katika kila parokia walipie. Kwa hiyo unaona kwamba tuna nguvu hiyo. Lakini pamoja na hayo pia tumeshirikisha watu wengine, marafiki ambao sio wa Katoliki, wa kutoka madhehebu mengine na hata wengine Waislamu.
Aha.
Kwa hiyo hatuna ubaguzi kwenye hili. Kwa hiyo tunashirikisha wote na tunatumaini kama alivyosema kwamba tutafanikiwa. Mikakati ipo kila parokia kwamba wawe na bango, wawe na meza ya kuandikisha kila siku ya Jumapili, na matangazo yameshaanza kila siku za Jumapili. Na basi tuanze sisi viongozi wenyewe tukihakikisha kwamba kila parokia kuanzia halmashauri ya wale viongozi wale watano wanajiandikisha UWAKA, viongozi watano wa parokia,
WAWATA, wazee na wastaafu.
tukienda WAWATA, tukienda dekania, alafu na vile vile tumeomba kwamba kila parokia ilipie UWAKA, kila parokia UWAKA walipie maparoko na paroko wasaidizi, na WAWATA walipie masista. Ingawa WAWATA wamesema kwamba wao tayari kila parokia wanalipia WAWATA chipukizi, si ndio dada Yolanda?
Ni kweli.
Okay.
Oh.
Ya, kwa hiyo sasa wametutupia na sisi UWAKA mpira kwamba na sisi UWAKA tulipie UWAKA chipukizi mmoja.
Vijana
Kwa hiyo ukichukulia parokia tuko karibu 160 tayari utakuta kuna UWAKA chipukizi 160, WAWATA chipukizi 160. Ukichukua maparoko wetu, ukichukua sisi viongozi. Kwa hiyo kwa kweli tukifanya utekelezaji, kwa sababu hayo yote huwa ni mazungumzo, lakini kwenye utekelezaji inakuwa shida. Lakini nafurahi kwamba sisi hapa tuliopo wote tayari tumesha
Lipia.
chukua hatua.
Tumeshajiandikisha na kulipia.
lipia, na mimi nimemlipia mke wangu pia tayari.
Aha, safi.
Kwa hiyo takuwa naye kwenye Pugu Marathon.
Aha.
Na lingine ni kwamba sio lazima kwamba mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba oh, mimi sitakimbia sasa itakuwaje? Hapana, unaweza ukalipia bila kukimbia. Kuna wengine labda kiafya hawawezi kukimbia, au kuna wengine atakuwa siku hiyo hayupo Dar es Salaam akisema basi mimi sitakuwepo. Hapana, unaweza ukalipia na usikimbie, kwa sababu pale unachangia kituo cha hija Pugu.
Okay.
Ile marathon ni mbinu tu, namna kama vile wanavyosema labda kutakuwa na chakula cha
Hisani.
Sasa
hisani, labda kutakuwa na bati. Yaani ni mkakati mmojawapo wa kutunisha pesa kwa ajili ya kuendeleza kile kituo.
Okay.
Ya, na namna ya kulipia kuna kupitia mtandao ambapo ni www.jimbodsm.com. Utapata maelezo kwa wale ambao wako watundu wa mitandao, itakupa maelezo, utajisajili and then itakutumia namba ya kumbukumbu kama control number inaanzia na 99.
Okay.
Ukishapata hiyo namba, basi utaingia kwenye mitandao kama ni Tigo, Vodacom au Airtel na kulipia.
Mhm.
Na njia nyingine rahisi ya kulipia ni kupitia lipa namba. Tuna lipa namba ya Tigo Pesa ambayo ni 177 831 68. Lakini maelezo yako mengi tutakuwa tunatuma. Najua mtazamaji sio rahisi uandike kila kitu, lakini kupitia kwenye parokia yako utapata maelekezo yote ya jinsi ya kujiandikisha. Kwa hiyo hii ukishalipia kwenye Lipa Pesa, basi kuna namba ya simu ambayo utatuma ile message kwamba umeshalipia, utatuma pamoja na jina lako, mbio unazokimbia, nadhani na size ya t-shirt,
Ni sawa sawa. Mhm. Ya t-shirt ndio.
Yeah.
ili waweze kukusajili, alafu unapata tena message.
Mm.
Ya. Hizi t-shirt tunategemea karibuni tutatangaza kwamba zikiwa tayari na tutazisambaza kwenye kila dekania ili iwe rahisi.
Sawa sawa.
Mwaka jana tulizigaia zote Mwenge, kwa hiyo ilikuwa vurugu kidogo.
Mhm.
Ya. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo tu, na siku hiyo ni tarehe 18, itakuwa Jumamosi saa 12 asubuhi katika vilima vya Pugu kule, na baada ya zile mbio
Kwa hiyo tunakutana pale pale Pugu uwanjani.
pale pale Pugu, viwanja vya Pugu pale kituo cha hija pale,
Kituo cha hija.
Sawa sawa.
tutaanzia pale. Kutakuwa na mbio za kilomita 2 ambapo askofu mwenyewe atakuwepo na anasikia atakimbia mbio za kilomita 2, inawezekana akaongeza akafanya kilomita 5, lakini so far tunajua ni kwamba atakimbia kilomita 2, kuna kilomita 5, kuna kilomita 10, na wale wenzangu ambao wana nguvu kidogo 21.
Sisi 21.
Kwa hiyo na amaunti ya kulipia ni shilingi 30,000 kwa mbio zote.
Okay.
Ya, kwa hiyo tukutane Pugu tarehe 18, naamini wote mtajiandikisha.
12 asubuhi.
Ya, asante sana dada Rose, ya tusipange
sipange kukosa.
Kabisa kabisa.
kukosa.
Mungu atujalie nafasi.
Ya.
Karibu Mama Yolanda, kabla tujamkaribisha dada Eve, tuendelee.
Sawa, asante sana dada Rose.
Naam.
Na kwa kuongezea, tutakuwa na chakula, maji katika kila point. Kwa mfano wale wanaokimbia kilomita 10, kuna sehemu kutakuwa na kituo cha kupewa maji.
Mhm.
Watakaoishia kilomita 5 utapata maji, kilomita 10 hivyo hivyo mpaka 21 hivyo hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, nyama choma, vinywaji vya kila aina, chipsi, sijui nini, mpaka supu zitakuwepo pale kituoni. Pale mahali patakuwa ni heka heka.
Aha, sawa sawa.
Ni heka heka hasa. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, wadamke tu huko waliko, basi tukutane Pugu. Lakini ninachoomba kusisitiza hapa, tatizo ambalo dada Evelyn alikuwa anazungumzia kuhusu vijana, tunaomba mwatoe watoto wetu huko majumbani, mwalipie waje wakutane. Kuna UWAKA chipukizi na kuna UWAKA chipukizi wa UWAKA.
WAWATA.
Kwa hiyo tutataka au tungependa sana siku hiyo tuwachanganye. Kwa kuwachanganya unyonge wa watoto wa kiume, sisi ishu yetu hapa ni kumfanya mtoto wa kiume achangamke, atoke, atumbue na nafasi yake, kwa sababu mtoto wa kiume ndio mwenye nguvu ya kuweza kufikisha hizo kilomita 21.
Atambue nafasi yake.
Tunataka vijana wa kiume wakimbie hizo kilomita 21, wanaweza kukutana na wasichana wakachuana huko, na tungependa pia waanze kufahamiana.
Ndio.
Ni sehemu pekee ya kufahamiana. Michezo ni afya, michezo ni mahusiano, michezo ni kila kitu. Kwa hiyo wamama pia tunaomba tuungane nao, kwa sababu penye sherehe, penye kitu chochote cha kuunganika, mama ndo anakuwa mwenye shamra shamra, mama ndo anakuwa mwenye shughuli, mwenye kupiga kigelegele, mwenye kupiga kigoma hivyo. Kwa hiyo karibuni sana dada zangu, mama zangu huko mliko, tuungane, tusaidiane na wenzetu hawa UWAKA ili tukio liwe la mvuto wa aina yake.
Sawa kabisa.
Asanteni sana, karibuni sana.
Kabisa.
Tunategemea tukutane tarehe 18 huko Pugu, kituo cha hija. Asante sana.
Labda dada Rose, kwa kuongezea kidogo,
Ndio.
huu ni mtoko pia. Ni mtoko kwamba baada ya marathon tutakuwa pamoja, kama alivyosema kutakuwa na vyakula mbalimbali, nyama choma, nini, vinywaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kukimbia basi tutapumzika, tutakaa, tuta network.
Tafahamiana.
Networking ni kitu muhimu sana katika dunia ya sasa hivi, na kama alivyosema vijana nao wakiwepo pale ndo wanafahamiana mambo ya kazi, mambo ya nini, mahusiano. Kwa hiyo ni mtoko pia.
Kama ambavyo leo tukuachi. Leo ni siku ya mtoko, unajua. Na mtoko wanatoa wanaume, wanaume ndio wanatupeleka. Kwa hiyo kuna maeneo tu jirani hapa kuna samaki, kuna nini. Kwa hiyo tukimaliza kipindi tunategemea atasema lile la Pugu leo tunaliandaa leo. Kwa hiyo kisaikolojia ukaanza.
Jiandae.
Dada Evelyn, muda unatukimbia kweli kweli, yani tuna kama dakika kama 6 tufunge.
Asante Rose. Ni kweli. Ndio.
Ninakuomba useme neno kwa habari ya Pugu Marathon na kuongea kidogo kwa mada ya leo. Mungu akijalia huenda ukiweza tena kipindi kingine, mada ni nzuri na ni kubwa.
Amina.
Karibu, karibu, karibu Mheshimiwa Rais. Mama Yolanda huwa ananitania, ananiambia Rose, pambana usikate tamaa. Ni mama mwema sana. Kwa hiyo kuna wakati nikikaa nikifikiria anaponitia moyo, nikikuangalia na wewe ulivyo na mambo mengi lakini unayapangua na unaweza. Amini kwamba ukianguka unaangusha wengi. Na ukiinuka unainua wengi. Mungu akujalie uendelee kuinuka hivyo hivyo na uendelee kutuinua wengi.
Amina. Napokea kwa moyo wa shukrani. Na kazi ya utumishi ni kukabidhiana kijiti.
Amina.
Leo Mama Ntenga, kesho inabidi awepo mwingine wa kukipokea. Habari ya Pugu Marathon. Bado tuko kwenye safari ya kisinodi.
Ndio.
Na tunaposema safari ya sinodi, tunatazama ni namna gani tunaweza kutembea pamoja. Baba Askofu ametuita. Wanasema la mgambo limelia, sisi lazima tuitike.
Tuitike.
Mtakatifu Gabrieli alipoenda kumtembelea Mama Bikira Maria, Mama Bikira Maria akapokea kwa moyo unyenyekevu, akasema litakuwaje jambo hili? Tumeshapewa vielelezo vyote, njia zote za kujisajili. Tumeambiwa ni mtoko, tumeambiwa ni sehemu ya ku network, tumeambiwa ni sehemu ya kufahamiana, ni sehemu ya kujifunza, lakini pia ni nafasi ya pekee ya kufungamanika na kanisa.
Ndio.
Kwamba sisi ni wanakanisa, baba zetu wa kiroho wametuita. Ni namna ya pekee ya kuchangamana nao na kuwatia moyo katika safari ya utumishi ambao wanaufanya. Mimi nitakuwepo. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwepo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwepo.
Kamati hii unayoiona ipo. Tumeambiwa Baba Askofu amejiandaa kukimbia kilomita 2. Sasa wewe ni nani ukose hizi baraka? Kwa mimi naomba niwatie moyo wazazi kama alivyosema Mama Yolanda, hebu tuwatoe vijana ndani.
Kabisa.
Tuwasukume waende kwenye matakatifu, kwa sababu kule wanaenda kujifunza, badala ya kupoteza muda kwenye kuchat kwenye simu, kwenye Facebook, kwenye mitandao ya kijamii na mahali pengine. Kanisani ni mahali pa sahihi, na tunaenda kwenye kituo cha hija.
Ni nafasi pia ya kupata nafasi ya kutafakari. Turudi kwenye mada yetu. Muda umekwenda kama ulivyosema, lakini ningependa nigusie mambo machache kabla sijamaliza.
Asante.
Na sasa ningependa kujikita kwenye maandiko matakatifu. Tumeangalia hizi changamoto, tukaangalia ambapo Baba Mtakatifu ameandika barua ya kitume kuwahusia vijana. Na kikubwa anachokizungumzia hapa ni kupata nafasi ya tafakari ya ndani ili nijitambue mimi ni nani. Nikishajitambua mimi ni nani, lazima kwa vyote vile nitafanikiwa, kwa sababu nilishajua mimi ni Mama Ntenga, mimi nina hiki, mimi nina kile, nina mapungufu haya, hapa ndo pa kushika, hapa ndo pa kufanyia kazi. Nina network ya watu ambao naweza nikaomba wakanishika mkono, nina watu ambao wanaweza wakaniombea, nina watu wanaweza kunitia moyo, nina watu wanaweza kunielekeza wao walipita wapi wakafikia pale walikofika, lakini baada ya kujitambua. Sasa Mungu pia anawatazama vijana kwa jicho la tofauti. Mtakatifu Mtume Paulo ile barua yake kwa Timotheo anasema, ninawaandikia vijana kwa kuwa mna nguvu nyingi na ninyi mmeweza kufanyaje?
Ndiyo, ndiyo.
Mmeweza kumshinda shetani. Kumbe vijana hawa wana nguvu, lakini sasa nguvu za vijana leo, Mama Yolanda amesema wanakaa tu nyumbani. Watoto wetu wa kiume wanakosa ile sauti ya kiume nyumbani. Watu wengine wanasema tuna wababa ambao wamebaki kuwa ni wavulana. Kwa nini? Kwa sababu hajatambua nafasi yake kama nguzo, kama baba, kwamba ametoka Edeni. Wanasema ni mwanaume ni Ibilisi, ametoka Edeni, ni sauti ya Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuwatoe hawa vijana, Mungu anawatazama kwa jicho la tofauti, na tunaambiwa kwamba wameandikiwa sababu wana nguvu nyingi na wana uwezo wa kumshinda shetani. Kumbe hiyo nafasi tunayo. Tukitazama hata kile kitabu cha Mwanzo tutamwona hapa Yusufu ambaye alitupwa na ndugu zake. Alikuwa ni mdogo sana kwenye familia, lakini Mungu alimwonyesha mambo makuu katika ndoto, na alipokuwa tu na umri wa miaka 20 aliwashinda ndugu zake wote, na baadaye anakuja kupata nafasi ya kuwa waziri mkuu, na baadaye anakuja kuikomboa familia yake kwenye ile janga la njaa, kuwapatia chakula.
Ndiyo.
Vijana hawa Mungu anawatazama kwa jicho la tofauti. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunawanyoshea vidole kutazama unyonge wao kufanya nini, lakini hebu tuwatie moyo.
Ndiyo.
Wakati mwingine wanasema sorry, kwenye familia kijana huyo anakuwa, mtoto huyo anakuwa hapati nafasi ya kuonyeshwa upendo, kuwa appreciated. Ameshazoea tu yeye ni vurugu tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna jema kwake. Lakini kama nikimwonyesha upendo na kumwonyesha kwamba anaweza na kumwonyesha kwamba kuna kitu cha pekee Mungu ameweka ndani yake, ili inamjengea kuwa na ile self confidence yake, self esteem yake inakuwa kubwa na anajitambua.
Ndiyo.
Baba apate nafasi ya kumwambia binti wa kike, wewe ni mzuri, wewe unapendeza, wewe ni mfano halisi wa sura ya Mwenyezi Mungu. Huyu binti akikuwa kwa mazoea yale ya kwamba ana baba ambaye anamjenga, yuko karibu naye, anamtia moyo, kesho akikutana na kijana mtaani anamdanganya ambaye umependeza, haoni kama ni kitu cha ajabu, kwa sababu alishazoea ndani ya familia. Mama anatambua kwamba mimi natamani mume wa aina gani, kama mume wangu yuko hivi na vile, pengine ningetamani. Kwa mama anatambua, anajua ni kijana huyu akue katika mazingira yapi ili kesho aje awe baba bora. Kadhalika ambavyo baba anafahamu kwamba mimi ningetamani mke wa aina gani, kumbe ana nafasi ya kumwandaa.
Ndiyo, ndiyo.
Wazazi wote wana nafasi kwa watoto wote. Wakati mwingine tunajisahau, unasema kwamba mimi mtoto mzazi wa kike nitafocus na watoto wangu wa kike, baba afocus na watoto wa kiume. Ni kweli wanasema hata ndama anajifunza kula akiona mamake anavyokula. Kwa ina maana mtoto huyu wa kike anamwangalia mama, mtoto huyu wa kiume anamwangalia baba.
Baba, ndiyo, ndiyo.
Lakini hawa wazazi wote pamoja, bila kujali kwamba huyu ni wa jinsia kike au ya kiume, wana nafasi. Ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 51 kama sio 31, tunamwona pale Mfalme Lemueli akisema mausia aliyopewa na mama yake, sio baba yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mamake anamwambia, nini tena mwana wa pendo langu? Usizipe nguvu zako, usizitoe nguvu zako kwa vijana. Mfalme hataki kunywa mvinyo, mfalme hataki kuwa hivi, mienendo inatakiwa kuwa vile. Kumbe ni mama alihusika kwenye kumwandaa huyu kijana. Kwa mama una nafasi, sio kwa watoto wa kike tu, hata kwa watoto wa kiume. Na baba tupate nafasi, watoto hawa waanze kujifunza kwamba baba anatakiwa kuwa hivi kwenye familia, sauti ya baba inakuwa hivi kwenye familia. Baba anatakiwa kuwa na upendo kwa mama, baba anatakiwa kuwa na upendo kwa watoto wa kike. Mtakatifu Yosefu, leo tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, ndiye alikuwa kimbilio. Nasema alifichika, habari zake hazikuandikwa sana, lakini alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mwadilifu, mpole, mwenye kukubali, mwepesi wa kukubali. Kumbe tunahitaji watakatifu Yosefu wengi. Lakini nilisema kwamba ili kufikia kile ambacho vijana wanakitamani, wasikimbie kukaa katikati ya wazee Au watu wazima wasikimbie kutafuta mtu wa kuwashika mkono. Mimi naamini hata wakati nasoma, hata wakati naanza kazi, kuna mtu alikuwa ananisukuma ambaye alikuwa amepiga hatua kuliko mimi.
Ndiyo.
Na mimi nikawa natamani, nataka kumfikia Mama Yolanda, kila mara nataka kumfikia yule. Kwa kidogo iliwasaidia au ilinisaidia kufanya hapa nilipo. Soma habari za Samueli kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 kusoma ile ya 9 mpaka ya 10, tunaomba Samueli anaitwa na Mungu lakini hakuweza kuitambua sauti ya Mungu. Eli ndio aliyemsaidia. Kila mara aliitwa akakimbilia kwa Eli, akakimbilia kwa Eli. Eli anamwambia sasa, ukisikia sauti sema nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Sisi wazazi, na kama ambavyo nisema hata mfano wa Mama Bikira Maria, alitembea na mwanaye Yesu mpaka mauti, mpaka akapokea mwili wa mwanaye. Sisi tuna nafasi ya kutembea na watoto wetu, kuwasaidia kuitambua sauti halisi ya Mungu. Najua muda umetutupa mkono, lakini nimalizie kwa kusema kwamba tuna nafasi bado ya kufanya mabadiliko. Hatutaki kukata tamaa. Bado tuna nafasi ya kuweza kufanya mabadiliko. Na tunachotakiwa kufanya kikubwa sasa, kama nilivyosema kwamba tunahitaji kuweka msingi kwa watoto wachanga wanaozaliwa leo na wanaozaliwa kesho ili kuwaandaa kukabiliana na ulimwengu. Lakini kwa vijana ambao tayari wameshaitwa na kuvutwa huko na huko, tunahitaji bado kukaa nao na kutembea nao taratibu, tuweze kutafuta namna ya kufuata hatua zao. Nikija na teknolojia yangu ya mwaka 47 nilikozaliwa, hatuwezi kuelewana, lugha yao imeshakuwa tofauti. Ni namna gani tunaweza kuwasaidia wakawa na uwajibikaji kwenye matumizi ya hizi social media? Lazima kwamba niwe na uwajibikaji, nijikatalie. Kuna hekima kubwa sana katika kusubiri, kuna hekima kubwa sana katika kujinyima, kuna hekima sana kubwa sana katika kutafakari na kuomba neema ya Mungu. Tusikate tamaa, tuendelee kusali, lakini si kusali tu, matendo yetu, maisha yetu sisi wazazi yaakisi ile sura ya Kristo ambayo tunaitamani na ambayo tungetamani kuona kwa watoto wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nakushukuru sana dada yetu mpendwa Evelyn. Nakushukuru Mama Yolanda, tunakushukuru pia kaka yetu mpendwa Adam. Tuna dakika moja tu ya kumfunga kwa sala. Mpendwa mtazamaji, tunakushukuru kwa namna pekee kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Basi haya ambayo tumesikia na ambayo wewe unayo unatamani kutushirikisha, endelea kusali. Roho Mtakatifu atatujalia tushirikishana kwa namna yake ambayo yeye anasema na kila mmoja wetu. Basi kwa namna pekee ninamuomba nimkaribishe kaka yetu Adam, baba yetu wa leo hapa, atuahirishie kipindi hiki kwa sala pamoja nawe. Tusali kwa pamoja, mpendwa mtazamaji. Kaka Adam, karibu.
Kwa jina la Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Kwa jina la Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.